Sasa leo nimependa tujifunze kidogo somo linalosema athari za elimu ya Kigiriki. Bwana Yesu asifiwe. Athari za elimu ya Kigiriki. Sasa katika pambano ambalo limedumu muda mrefu takriban miaka 6,000, hivi karibuni litakwenda kupumzishwa. Maana yake kwa mujibu wa Biblia, tangu dunia iumbwe mpaka itakapofika ukomo, tunasema kwamba tuna miaka 6,000. Sasa nitaanza kusoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13 na ule mstari wa kwanza. Somo linaitwa athari za elimu ya Kigiriki. Naposema Kigiriki, katika Agano la Kale tulikuwa tunasema ni Uyunani. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kwanza, napenda niulize swali. Wangapi wanaamini kwamba kuna Mungu? Tunaamini kuna Mungu. Anakaa wapi? Juu. Juu hapa wapi? Mungu anakaa wapi? Biblia. Mungu anakaa juu wapi? Hatujui. Tulishawahi kumuona? Hapana. Mwaka jana kuna mtu mmoja pale Kenya alikuwa anaitwa Yesu. Yesu wa Tongaleni alisema kwamba yeye ndiyo Yesu. Baadhi ya wachungaji wakaandamana, akasema hapana, mtu huyu ni mpotoshaji, anasema yeye ni Yesu. Wakampeleka mahakamani. Sasa mwanasheria wake akasema, kama mnasema huyu sio Yesu, basi tuleteeni huyo Yesu mwenyewe yuko wapi? Mnasema huyu sio Yesu, tuleteeni basi Yesu mwenyewe tuone yuko wapi. Kwa hiyo jamaa akawa ameshinda kesi. Sasa wote tunaamini kwamba kuna Mungu, lakini hatujawahi kumuona, manake tunakwenda kwa nini? Kwa imani, si ndio? Sasa ngoja tuchambue kidogo uone jinsi gani shetani pia alivyoingiza elimu ya uongo kupitia Ugiriki. Tunaposema Ugiriki ni taifa ambalo limefanikiwa kutoa wasomi wakubwa duniani. Kwa mfano, kwa mliosoma form 5 na form 6, kuna mtu mmoja anaitwa Plato. Plato ni mtu ambaye aliishi miaka 400 kabla ya Kristo kuzaliwa, na huyo Plato alimfundisha mwanafunzi wake mmoja anaitwa Aristotle, na huyo Aristotle akamfundisha mwanafunzi mmoja anaitwa Socrates. Hao watu ndio wameishepu dunia miaka 400 kabla ya Kristo mpaka leo. Hata huko vioni tunaposoma tunatumia falsafa zao. Sasa tutakwenda kwa hizi elimu walizitoa wapi? Tutaanza Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa saba, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Yule mnyama niliyemuona alikuwa na mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa miguu ya dubu, lakini kinywa chake ni kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yohana, kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kinatumia sana lugha ya picha. Kwa mujibu wa Danieli 7:25, mnyama ni mfalme au ni ufalme, ni utawala. Sasa anaona mnyama akitoka baharini. Ukisoma Ufunuo 19 mstari wa 5, bahari inaashiria mataifa. Kwa hiyo anaona ufalme ukitoka katika mataifa, lakini huyu mnyama alikuwa anatisha. Biblia inasema kwanza alikuwa na pembe 10, alikuwa na vichwa saba. Lakini kitu cha kwanza Yohana kuoneshwa, huyo mnyama umbo lake lilikuwa kama la chui, alafu miguu yake ilikuwa ni kama miguu ya dubu, alafu wanasema kinywa chake kilikuwa ni kinywa cha simba. Sasa utakumbuka ukisoma Danieli sura ya 7, Mungu alimuonesha Danieli tawala ambazo zitatawala dunia mpaka kufungwa kwa historia ya dunia. Mnyama wa kwanza alionekana alikuwa ni simba akiwakilisha utawala wa Babeli.
Kipindi cha Nebukadneza. Lakini tunafahamu kwamba simba ni mnyama ambaye anatumia sana nguvu, na ule utawala wa Nebukadneza ulikuwa unatumia mabavu. Lakini Danieli akaonyeshwa mnyama wa pili ambaye ni dubu. Sasa dubu ni mnyama mwenye hasira, na ufalme wa dubu ulifananishwa na Wamedi na Wajemi. Pia Danieli akaonyeshwa mnyama wa tatu ambaye ni chui. Sasa chui akafananishwa na utawala wa Uyunani ambao sasa ndio tunaita Ugiriki. Sasa nataka tuangalie, kwa sababu picha kubwa ya huu mfalme au huyu mnyama wa Ufunuo 13 umbo lake ni sawasawa na chui. Sasa katika Uyunani alitokea mfalme mmoja ambaye alikuwa na umri wa miaka 17, kwa jina maarufu anaitwa Alexander watatu au Alexander the Great. Kijana mdogo akiwa na umri wa miaka 18 mpaka umri wa miaka 20 alifanikiwa kuiteka dunia nzima na kuitawala. Achana na huyu Adolf Hitler. Adolf Hitler aliiteka dunia kwa masaa 7. Baada ya hapo Marekani akafanyaje? Akamuua. Sasa Alexander the Great alifanikiwa kuiteka dunia akiwa na miaka 18 mpaka 20. Sasa Alexander the Great yeye sehemu kubwa ya maisha yake aliyatumia akiwa katika viwanja vya vita. Sasa mtawala huyu alitumia akili kuliko kutumia nguvu. Nimesema tunaangalia athari za elimu ya Kigiriki. Sasa kumbuka, Alexander amezaliwa mwaka 336 kabla ya Kristo, na Alexander alifundishwa na mwanafalsafa mmoja anaitwa Aristotle. Sasa Alexander alichofanya kipindi hakuwa dini ya Kiyahudi ilikuwa ikimwamini Mungu. Enzi za Nabii Samueli kulikuwa kuna zile shule za manabii, ambaye shule moja ilikuwa kule Rama na shule nyingine ilikuwa kwa Nabii Samueli, ambapo watu walikuwa wakimfanyia Mungu ibada. Sasa Alexander alichokifanya, akaanzisha vyuo, akaanzisha elimu. Polepole zile elimu zikaingia katika nyumba za ibada. Mwisho wa siku akawa ameondoa elimu ya Mungu, na inavyosemekana Alexander the Great ndiye mwanzilishi wa mchezo wa mipira ya miguu pamoja na mbio za riadha. Kwa hiyo alitumia akili kubwa kuweza kuangusha elimu ya Mungu. Sasa alichokifanya, nimeuliza mwanzoni, wangapi wanaamini kuna Mungu? Wote tulinyosha. Nauliza swali la pili, je, kama mtu akifa akiwa ni mwema anaenda wapi? Mkono juu. Nataka majibu kwenu. Yaani kama mtu akifa akiwa ni mwema anakwenda wapi? Halo. Binga, mtu akipumzika akiwa mwema anakwenda wapi? Peponi. Mwingine Michael, mtu akipumzika sasa hivi akiwa mwema anaenda wapi? Mbinguni. Wangapi tunakubaliana? Wangapi tunapinga? Yeah. Mama Janeti, mtu muovu akipumzika sasa hivi anakwenda wapi? Karibu Mama Zablon. Hako mtu akifa muovu anawekwa sehemu mbaya. Sasa anakuwa anajielewa, yani anaona mazingira, si ndio? Lucy, mtu mwema akifa sasa hivi anaenda wapi? Peponi. Anakuwa na malaika, si ndio? Obeni. Hujui. Yesu asifiwe. Athari za elimu ya Kigiriki. Sasa Wagiriki walikuwa wanaamini kwamba kama mtu akiwa ni mwema anavyokufa anaenda sehemu inaitwa pagatori. Maana yake huko atakaa na malaika wema akisubiri ile siku ya mwisho. Na walikuwa wanaamini kama mtu akifa ni mwovu, basi anaenda sehemu wanaita mangojeo, anakuwa anapata nini? Adhabu. Sasa mtazamo huo kwa mujibu wa Biblia siyo sahihi. Sasa kumbuka, Yesu amekuja anakuta elimu ya Kigiriki ndiyo imetamba. Kumbuka Yesu amekuja amekuta kuna makundi mawili, kundi moja ni kundi la Mafarisayo na kundi lingine ni kundi la Masadukayo. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza swali, Mafarisayo walikuwa wanaaminije? Hatusomi maandiko. Mafarisayo walikuwa wanaaminije? Haya, Mathayo 22, tuanze na ule mstari wa 20. Naomba tuwe makini hapa kwa sababu Yesu alitoa mfano fulani tunakwenda kuona hapa. Mathayo 22 mstari wa 23 inasema hivi: siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea kumuuliza. Masadukayo walikuwa wanasema hakuna nini? Haya, nasoma Biblia ya Habari Njema kidogo imeweka sawa. Yaani Mafarisayo walikuwa wanaamini kwamba hakuna kiama, hakuna malaika. Yaani wewe ukifa unahama dimension, unakuwa kiumbe kingine. Sasa ngoja nisome katika Biblia ya Habari Njema, yeye kidogo mwandishi ameweka vizuri hiyo Mathayo 22:23 anasema hivi. Mathayo 22:23 anasema hivi: siku hiyo baadhi ya Masadukayo walimwendea Yesu. Hao ndio wale wasemao kwamba wafu hawafufuki. Umeona eh? Kumbe walikuwa wanaamini mtu akifa afanyaje? Ah, nyie mnaaminije? Mtu akifa anafufuka afufuki? Eh? Anafufuka na hakika. Na Wagiriki ni watu ambao walimsumbua sana Paulo. Wewe unahubiri upuzi, Yesu wa ufufuo. Ndio ile Wakorintho wa kwanza 15:15 Paulo anasema basi kama wafu hawafufuliwi, imani yetu ni bure, na hao waliolala katika Kristo wamepotea. Sasa tuendelee Mathayo 22, naendelea na 24 inasema hivi, 22:24 inasema wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mke ili ampatie ndugu yake mzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia ndugu yake mkewe. Hivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi kati ya wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu asifiwe. Umeona swali hilo? Wanamwambia Yesu, Musa alisema kama mtu akimwoa mwanamke akifa bila kumpatia uzao, huyo mtu aoe na nani? Aoe na ndugu yake. Sasa akasema kwetu kulikuwa kuna mwanamke aliolewa na ndugu yake, yule mume wake akafariki, ndugu yake akamuoa tena, akafariki, akamuoa. Mwisho wa siku yule mwanamke akaolewa na wanaume wangapi? Saba. Sasa yule mwanamke naye akafa. Wakamjengea Yesu hoja, je, katika kiama yule mwanamke atakuwa ni mume wa nani? Hivi nyinyi mnajibuje hapo? Karibu.
Alikuwa mke wa mwanzo.
Mume wa mwanzo. Kwa hao wengine itakuwaje? Eh? Karibu.
Kiama hakuna mke na mume.
Hakuna mke na mume. He, mwingine? Yeah. Tafuta kitu hapa niwasomee. Mmoja asome Mathayo hiyo 22:29, na kitu nakitafuta hapa niwasomee kidogo. Mathayo 22:29.
Mathayo 22.
Ehe, Yesu akasemaje?
Yesu akajibu
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea.
mwapotea,
Kwa nini mnapotea? Kwa sababu
kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu.
Yesu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Malizia 30, Yesu akajibuje hapo?
Kwa maana katika kiama
Kwa maana katika kiama hawafanyaji?
hawaoi wala hawaolewi,
Kumbe katika kiama wanakuwa kama nini?
bali huwa kama malaika mbinguni.
Ehe. Kumbe Yesu anasema katika kiama watu hawaoi wala hawaolewi, ila wanakuwa kama nani? Kwa hiyo tunakubaliana kwamba sisi tukienda mbinguni tutakuwa kama malaika. Sasa na kitabu fulani hapa cha imani ya wenzetu, ndivyo wanavyoamini, kinaitwa Raha za Peponi. Kimeandikwa na mwanazuoni mkubwa, alikuwa akitafasiri Qur'ani 2:25, nikiitwa Raha za Peponi, ukurasa 52. Anasema hivi: na humo watapata wake waliotakasika na kila mabaya na machafu, na kila watakapoingiliwa na waume zao watakutwa na bikira. Bikira hii haiishi kwa kuingiliwa, isipokuwa inakuwa mpya, haitoki damu wala kusikika maumivu yoyote. Mtu atapewa nguvu za watu 100 peponi huko, katika unywaji, ulaji na uingiliaji. Kisha ataongezewa nguvu zingine zaidi. Mume atamwingilia mke wake kama walivyokuwa wakimwingilia huko duniani, lakini peponi ni kwa muda mrefu, ni miaka 80 ya huko ahera. Mungu atusaidie. Hivi miaka 80 ya ahera tunajua ni miaka mingapi? Siku moja kwa Mungu ni miaka mingapi? Mwandishi anasema ifahamike siku moja ya ahera ni sawa na miaka 1000. Kwa hesabu ya huku duniani hiyo ni miaka milioni 28. Yeye ni watu wanaamini hivyo kwamba mbinguni kuna kuoa na kufanyaje, lakini Yesu amesemaje? Sasa lazima tujiulize, hii elimu imetoka wapi? Ukija kuangalia hizi elimu asili yake ni wapi? Ni Ugiriki. Sasa Alexander alichofanya yeye alitumia akili kuweza kumharibu nani? Yaani tukishacheza na akili yako wewe, mambo ya Mungu sahau. Sasa nilisikia vijana fulani hapa,
Hakuna kitu kinaitwa Mungu wala hakuna kitu kinaitwa mbingu.
Okay.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Kwa sababu gani?
Mbinguni na Mungu ni philosophical concept iliyokuwa designed kuelezea uelewa ambao unatakiwa kuelewekana na watu.
Ehe. Ehe.
Lakini sasa kwa watu wa kawaida utawaambiaje huo uelewa?
Inabidi uambie
Lazima uutafsiri katika upeo wao wa mwili.
kwamba huwa kuna baba aliyenizaa.
Ehe, umeona bwana.
Okay, kuna baba.
Kwa lazima tutafute picha gani tunakupatia uelewe. Una babako, una mamako, una watoto.
Okay.
Basi.
Sawa eh? Kwa wanasema Mungu ni philosophical design, sawa. Sasa elimu ya Kigiriki imekuwa na madhara makubwa. Sasa ngoja niingie kwenye point. Mwaka 1500 kuna vita moja ilipigwana huko Hispania kwa jina maarufu tunaita The Cross War, vita ya msalaba. Kipindi hicho dola ya Kiislamu ilikuwa ina nguvu. Papa Innocent wa pili akatuma majeshi yakiongozwa na askari mmoja anaitwa Ignatius Loyola. Ignatius Loyola alipofika kule alipigana vita, ilikuwa kali, wakashinda, ila alirudi akiwa na majeraha makali. Ndipo kwa mara ya kwanza Ignatius Loyola alikaa chini akafikiria jinsi gani kanisa linapitia mateso, sio imani, jinsi gani kanisa linapitia mateso. Ignatius Loyola kwa mara ya kwanza akawachukua vijana sita, akaunda kikundi kidogo ambacho kinaitwa Jamii ya Yesu, kwa Kiingereza Jesuit Society. Na hicho kikundi kiongozi wao anaitwa Black Pope, Papa mweusi, manake papa asiyoonekana. Sasa hicho kikosi na hii story utaipata katika kitabu ambacho kinaitwa Kwa Nini Wakatoliki Hawakasiriki, kimeandikwa na Padre Titus Amigu. Sasa Ignatius Loyola alipoanzisha kile kikosi, Papa Innocent wa pili akaona hichi kikosi kipo ndani ya kanisa lakini kinafanya mauaji.
Mwaka 1537 Ignatius Loyola akawekwa ndani. Ndipo Papa Innocent wa pili akamtuma spy mpelelezi aende kuangalia madhumuni ya hichi kikundi kilikuwa kina maana gani. Ndipo spy akarudi akasema lengo la Ignatius Loyola ni kulifanya kanisa Katoliki liwe kubwa. Ndipo pale pale Ignatius Loyola akatolewa. Na mwaka wa 1540 kikundi hichi cha Jesuit kikawa kimesajiliwa rasmi. Sasa Jesuit ni jamii ya watu wenye akili kubwa, yaani wanachukua watu wenye uwezo mkubwa, na hawa ndio wanaishepu dunia. Kuna sehemu naelekea sasa. Hawa Jesuit wakaanza kuingiza elimu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamesoma maarifa ya jamii hapa shuleni? Nyosha mkono juu. Hivi nikiuliza kwa nini mlisoma maarifa ya jamii? Unaweza kunipa jibu? Mwanzilishi wa kitabu cha maarifa ya jamii unamjua? Sawa. Wangapi wanaifahamu Atlas? Msikiti unawakilishwa na alama gani? Mwezi na nyota, si ndio? Kanisa linawakilishwa na alama gani? Msalaba, eh? Ndivyo ilivyo. Msikiti, mwezi na nyota vinamwasilia Mungu mke. Maana nikauliza mwanzilishi wa kitabu cha maarifa jamii mnamjua? Sasa Jesuit walituma vijana wawili katika karne ya 18 kuelekea karne ya 19. Kijana mmoja akaingia kutoa elimu katika dini na kijana mwingine akaingia katika ulimwengu. Nani anamfahamu Charles Darwin? Theory yake inasemaje? Evolution of man, kwamba mwanadamu ametokana nini? Hivi ushakujiuliza Charles Darwin ni nani? Alikuwa ni Jesuit. Akasema mwanadamu hakuumbwa na Mungu, ila alitokana na sokwe. Kutokea na mabadiliko, wanapochuma matunda wakajikuta migongo inafanyaje? Inanyoka, na mwisho wa siku wakawa ni wanadamu. Katika kitabu cha New World Order anasema no sector will remain without touching, kwamba hakuna sekta ambayo itabaki pasipo kuguswa. Na ukiangalia katika masomo yote, hata misamiati mingi ya Kigiriki, neno biology. What is biology? Is a study of living things or organism. Sasa nakwambia the word biology divided came to Greek word, kwamba neno biolojia limegawanyika kutokana na maneno mawili ya Kigiriki. Bios means life, kwamba biology ikimaanisha maisha and logos means study. Neno philosophy linatoka wapi? Kigiriki. Psychology, mimi nasoma public administration. Kuna kina Adam Smith, Albert Pike, masonic wakubwa. Kwa hiyo jamaa wakagusa hadi elimu ambayo tunasoma nyinyi kina eki huko. Sawa. Sasa kikundi cha Jesuit kilifanikiwa kuangamiza watu wasimjue Mungu kupitia falsafa zao. Sasa mwaka wa 1773 Papa Paulo wa 14 akaona hichi kikundi kinakwenda kinyume na kanisa Katoliki, maana kilivyosajiliwa walijua kitakuwa mkombozi, lakini Jesuit walifanya mauaji kwa Waprotestanti wasiopungua 70,000. Papa Clement wa 14 akapanga kukiangamiza. Ilipofika mwaka wa 1774 Papa Clement wa 14 alikutwa amekufa. Yaani ukisikia yale mauaji ya watu wakubwa, sijui ndege imepinduliwa, sijui rais kafia wapi. Sasa kipindi Yesu anakuja anakuta kuna athari za elimu ya Kigiriki.
Sasa ndipo Yesu akatumia hili andiko na wengi wanalitumia vibaya. Tusome Luka sura ya 16 mstari wa ngapi? Luka, niliuliza swali mwanzo, je, wafu wakifa wanaenda wapi? Luka sura ya 16, Luka sura ya 16 mstari wa 19, nasoma, inasema hivi: akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo ya rangi ya zambarau na kitani safi na kulala siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro na tajiri. Akamwona kwa mbali Lazaro na tajiri, akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie mimi, Lazaro achoze ncha ya kidole chake majini, aburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu." Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka kwamba wewe uliyapokea mambo yako mema katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali, Yesu anasema kwamba Lazaro alipokufa alimuona Ibrahimu ameketi kifuani, alimuona Lazaro ameketi kifuani kwa nani? Kwa hiyo kumbe Lazaro alikuwa ni mwovu, alienda sehemu. Sasa Yesu alitumia mfano huu kuruhusu ujumbe husika kutokana na kile walichokuwa wanakiamini, kwa sababu Wagiriki wao elimu yao walikuwa wanaamini kwamba mtu akifa akiwa mwema anaenda wapi? Sehemu nzuri, na mtu akiwa mbaya akifa anaenda sehemu anafanyaje? Anaungua. Sasa malizie dakika chache, mtu angalie Matendo ya Mitume sura ya 23. Matendo ya Mitume sura ya 23, hapa tuone Paulo alikutana na kasumba kama hii. Matendo ya Mitume sura ya 23 mstari wa 8 anasema, mstari wa 6, Paulo alipotambua kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo, mimi nahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Umeona? Yaani yeye alikuwa anahubiri kwamba watu wakifa, kama ukifa unamwamini Kristo, ipo siku utafufuliwa. Wakamhukumu. Wewe unatetea habari za upuuzi, sisi hatuamini hivyo. Sasa Paulo akaona hapa kuna makundi mawili, kuna Mafarisayo na kuna Masadukayo. Cheki alichokifanya, inasema hivi: akisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo, mkutano ukafarakana. Kwa maana Masadukayo husema ya kwamba hakuna kiama wala malaika wala roho, bali Mafarisayo hukiri yote. Pakawa na makelele mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Paulo kuhubiri hivyo tu, wakataka wamuue. Sasa Yesu alitumia mfano ule wa Lazaro na tajiri ili kufikisha ujumbe husika kutokana na kile wanacho kiamini. Sasa naona muda umeisha. Kuna mwenye swali? Hakuna eh? Ah, basi sawa, japo somo halijaisha, tukipata muda tutaendelea. Kuna vitu niliviweka sawa hapa. Sasa naambiwa muda umeisha. Okay, basi Mungu wa mbinguni awabariki. Nilikuwa nataka tuangalie athari za elimu ya Kigiriki. Baba, tunasema asante, ni asubuhi njema. Tazama watoto wako tulikuwa tunajifundisha kwa jinsi ulivyotujalia. Basi naomba Roho wako atusaidie tuweze kusikia yale ambayo umetufundisha. Naomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo.